Lakini mimi niwaambie kitu kimoja. Serikali yetu kwanza ni sikivu. Serikali hii inawajali wananchi wake. Lakini ili tufanye biashara zetu vile inavyotakikana, ni lazima tukubaliane na utaratibu wa sheria. Tukishatoka nje ya sheria, sisi tutakuwa tunakosea. Kwa hiyo serikali kwa kuona hizi changamoto mlizoziongea sio kwamba hazijulikani, zinajulikana. Serikali kuu ilishaunda kamati, kamati iliratibu Tanzania yote. Shida ni nini? Changamoto iko wapi? Kwa hiyo inakuja na mwarobaini kuanzia mkulima apime. Mkulima akipima akakwambia gunia langu ni kilo 100, wewe huku ukaja ukauza kwenye kisado wakati unatakiwa uuze kwenye mzani, hapo ndipo tutaanza kuulizana. Lakini tukisema tuache makubaliano ya wewe kukubaliana kule kwa ajili ya kukwepa labda ushuru wa taasisi fulani au halmashauri, ukasema kwamba ili nikwepa kulipa 18,000 niliweke gunia mbili kwa moja ili niweze kusafirisha. Tunachotakiwa tutibu tatizo. Tatizo ni nini? Changamoto yetu iko wapi? Kwa kama changamoto iko kwenye hilo kulifunga ili ukwepe ushuru, basi tutadili na serikali itaangalia namna ya kuliona hilo swala liendewe vipi, ili kuanzia mkulima apime na mfanyabiashara huku apime. Kwa sababu leo hii tunajifungia kwa kusema sisi tu, lakini je, kwenye vijiji hatuna wenzetu wa jirani wanaokuja kuchukua haya mazao? Kwa mimi rai yangu ni hiyo. Changamoto zenu tunazipokea, changamoto zenu zitafanyiwa kazi na zinaendelea kufanyiwa kazi, na ndio maana wakati naanza nimewaambia tutajikita kwenye elimu na utafiti, tuje tuulizane, we bwana, una faida gani ya kutumia hiki? Kwa sababu kama hatukufanya hivyo, hatukuelimishana, basi kila siku tutakuwa tunavutana, tunavutana, tunavutana. Mwisho wa siku serikali itakwambia nimekwambia utumie mzani na si kuuza kwa kutumia kisado. Hatutaki visado.
Swali mheshimiwa.
Kwa hiyo lazima tukubaliane, ifikie wakati kuuza kwa makopo, kununua kwa lumbesa iwe basi.
Alfani. Umeongea mambo mengi sana ya msingi, lakini issue ni moja. Huyu mfanyabiashara akienda kule shamba, yeye ananunua kwa mfano viazi, anapimiwa kwenye ndoo, anaweka kwenye ile ndoo, anashona, anakuja yeye anaponunua kwa mfano hii ndoo 5,000, anapiga hesabu, mimi nikifika mjini nitauza labda ndoo 6,000 au 7,000. Sasa unapomwambia aje auze tena kwa kilo, wakati kule kauziwa kwa ndoo moja na kashaipigia mahesabu kila ndoo atauza kwa kiwango hiki, hapo itakuwa bado hujatengeneza. Na nyie wakala wa vipimo mnajikita mjini, biashara zinatoka mashambani kule, mashambani hampo. Wale wa mashambani wakatumia mizani, mnakuja kuwalazimisha wafanyabiashara huku mjini watumie mizani. Hapo sio sawa. Mngekaa kule shambani bwana, na wewe muuzaji huku shambani kama mkulima, uza kupitia mizani, usiuze kutumia haya manini madumu, kwa sababu anapomuuzia mfanyabiashara na kwenye madumu, na mfanyabiashara akija huku atauza kwenye madumu. Umeona? Kwa hiyo nyewe muende kule mjini, hata kuwakamata watu, yani unakamata hiki kiroba cha viazi hapa mjini unakosea. Pale shamba gari mpaka inafika pale. Hata wewe unao uwezo wa kwenda na kuuza pale shamba, ukawaelekeza kule shamba, sio kuwaelekezea huku mjini. Mtu katoka kule ana mikopo, amekuja ameenda kufungasha mzigo, anakuja unamkamata huku unampiga faini. Mkopo atarejesha vipi? Unapochukua ile faini tayari hawezi kurejesha mkopo, umemtia umaskini tena. Kwa hiyo muende shamba kule kule mzigo unakotoka, kwa sababu hizi fursa zinazotoka kule shamba sio kama zinapakia mjini, zinaingia shambani. Na wewe ingia shambani kule kule uwaelekeze nani? Wakulima, sio kukaa mjini.
Nimepokea swali lako liko sawa, lakini jamani, lazima tukubaliane kitu kimoja. Kama ni changamoto ni mzani, mzani utaanza kutumika huko huko mashambani. Wakala wa vipimo iko mikoa yote Tanzania nzima. Shida ya wafanyabiashara, kuna wafanyabiashara waaminifu na wanataka kutii sheria, kuna wafanyabiashara ambao hawataki kutii sheria. Sisi tunakagua, maafisa wanakagua huko mikoani. Kuna wengine wanapima vizuri, ukilipima gunia la viazi kilo 100 kilo 100 na halifiki. Tumefanya kaguzi zetu zote za barabarani na huko, wafanyabiashara walioanza kutii sheria Na walikuwa wanafunga lumbesa kubwa, wa kwanza ni hawa viazi. Wanafaka huku ni wachache sana, lakini wa viazi ni shida. Na sasa hivi kwenye hivi viazi tayari tumefanya operation huko, hatuna mtu tuliyemkamata wa viazi mviringo. Unaona? Kwa maana hiyo sasa ni lazima twende tukubali kwamba tubadilike. Hapo ndio tutakuwa tuko sawa sawa. Kuanzia vijijini watakaguliwa mpaka huku watakaguliwa. Kikubwa ni sisi kukubali kubadilika ili tuweze kuendana na taratibu za sheria. Na hii elimu itakuwa endelevu kwa sababu changamoto ipo, tutaendelea kupita pamoja na ndio kauli mbiu za sikukuu, na sisi tumeamua kauli mbiu hii tutoe kipaumbele kwenye kupita kwa watu wasiotumia mizani, lakini bado tutarudi, tutakaa pamoja, tutaelezana hizi changamoto ili ziweze kupata utatuzi.